Wewe tembea wewe. Nikusubiri nini? Wewe mtoto wa kiume. Nisubiri, nisubiri. Mbona kwenye kula usubiriwi?
Baba nisubirie.
Hebu sikia. Tembea. Tusishikane shikane.
Sasa baba nimetoka nileta soda.
Wewe umeona mimi nimekunywa soda njia nzima? Ninunulie soda, mimi nimekunywa soda. Wewe tembea, wewe mtoto wa kiume tembea.
Kwani baba mimi nimekukosea nini? Samehe basi.
Usinishike. Nitakubutua, usinishike. Wewe nyumbani upajui?
Wow. Vipi? Ha?
Hata barabarani hanivushi, mimi natembea mwenyewe naogopa kugongwa, mimi hata sijamkosea mama.
Jamani baba Kimaro. Yaani unashindwa kumvusha mtoto kweli?
Kaeni mbali na mimi. Wewe uvushe barabara una utoto gani? Uwe na utoto gani mvushe barabara? Nimemwona mtoto uko nasari anavuka mwenyewe na kuvusha nini?
Kwani baba Kimaro?
Wewe zebra uzijui?
Hem ngoja kwanza. Kuna shida? Wewe kila siku mnatoka na wewe unambeba unamvusha barabara.
Huyu akuja kulalamika avushe barabara? Huyu.
Ah, baba Kimaro.
Usiniite baba Kimaro, niite Chambuso.
Chambuso tena? Kimaro, umefanya nini baba yako?
Sijamkosea kitu kweli mama, mimi hapa mimi sijamkosea kitu mama baba.
Hivi baba Kimaro hujisikii vibaya mtoto analia anapiga magoti?
Nimekwambia usiniite baba Kimaro, niite Chambuso.
Kwani siku zote sinakuita baba Kimaro?
Niite Chambuso.
Ah, Chambuso mume wangu baba Kimaro. Kuna shida gani?
Nimekwambia niite Chambuso. Tutagombana ufagio utakuishia mwilini huo.
Basi mimi ni wewe.
Baba nisamehe.
Wewe, nimekwambia niite, mimi naitwa nani?
Baba Kimaro mbona unakuwa
Chambuso, Chambuso Abdalla,
Nani? Safi.
we?
baba Chambuso.
Chambuso, niite jina langu.
Chambuso.
Basi. Niite
Hivi
Jina lako.
Chambuso. Na wewe unaniita nani?
hivi unajua unapiga kelele majirani wanasikia.
Chambuso.
Hivi mtoto wako atakuitaje Chambuso? Si mtaa mzima unajua unaitwa baba Kimaro, saizi tuweze kuita Chambuso.
Sikia wewe.
Hebu baba Kimaro, hebu ngoja. Hebu simama huko. Haya, mimi niko hapa.
Nisikilize, Rozi.
Eh?
Rozi, utaona rangi zote ambazo hujawahi kuona safari hii.
Unajua baba Kimaro tumetoka mbali.
Usinione mimi mjinga.
Aha, kuna mahali mmepitia. Kuna mahali amekupitisha. Umeshapitisha watoto hadi kwa wanawake zako, ndio maana sasa
Hivi unaweza kwenda kupima malaria afu ukamwambia daktari siumwi wakati anasema unaumwa? Unaviamini vipimo vya hospitali uamini?
Sasa una malaria.
Na kuuliza unaamini hospitali uamini?
Naamini.
Basi, mimi naamini hospitali.
Naumwa.
Nimekwambia niite nani?
Baba Kimaro.
Baba Chambuso.
Nani?
Chambuso.
Niite Chambuso na ole wako nisikie unaanza na neno baba. Ole na lamba mchanga wako.
Nikwambie kitu, umeshakuwa mtu mzima.
Nisikilize.
Ah, hata mimi sikusikilizi.
Nisikilize.
Sisikilizi baba Kimaro, lazima naona nisikilize. Ha? Hivi Kimaro umepita wapi na baba yako?
Tulienda hospitali na babangu.
Umeenda na nani?
Nani Chambuso Abdalla.
Kuna mshtua mtoto. Ikawaje?
Nimetoka hapa na baba Chambuso. Chambuso Abdalla.
Sema baba.
Chambuso Abdalla. Tukatoka na Chambuso hapa.
Sema baba.
Chambuso. Chambuso Abdalla. Nikatoka naye hapa hivi, nikaenda naye mpaka hospitalini. Nimefika kule hospitalini, akaja ile daktari amevaa manguo meupe kote, akanipima, akaniambia eti ananipima Dina.
Dina?
Sijui Dina sijui dining, akanipima. Sasa akampa baba majibu yake. Akampa Chambuso Abdalla majibu yake.
Sema baba. Akampa baba.
Mama utaniponza.
Sema akampa baba.
Akampa baba. Akampa Chambuso. Akampa Chambuso Abdalla. Chambuso akanivusha barabara. Hajanivusha hata barabara.
Ehe, uliposhindwa kuvuka barabara?
Niliposhindwa kuvuka barabara nikamwambia baba, naomba nani Chambuso?
Nivushe.
Nikamwambia Chambuso naomba nivushe.
Akakuvusha.
Hajanivusha. Nikavuka mwenyewe pikipiki kanipigia, nikamwambia baba nakufa. Nani nikamwambia Chambuso Abdalla, mimi nani mwanao mkubwa nakufa.
Ni
Akaniambia nani vuka mwenyewe. Nikamwambia baba, mimi nikivuka mwenyewe mimi naweza nikagongwa na magari.
Baba Kimaro. Kwa kweli kumfanyia mtoto hivi jamaa unashindwa kumvusha barabara kweli?
Kwa hiyo
Hebu njoo.
Chambuso Abdalla, Chambuso Abdalla, Chambuso.
Kaa, kaa. Kaa. Hebu rudi huku, rudi huku. Daktari alisemaje? Mara ya mwisho kabisa daktari alisemaje?
Alisema unalea damu ya nani damu ya isiyo yako.
Nalea damu? Kasema nalea damu?
Baba Kimaro.
Kasema nalea damu?
Isiyo ya Chambuso. Mama, kwani mimi damu ya nani?
Baba Kimaro. Chambuso.
Nisikilize. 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 Si umeniuzia sio?
Ngoja, njoo, njoo.
Si umenibambikia? Si umeniuzia sio?
Ngoja nikuonyeshe hata picha. Nakwambia hivi, kuna mjomba wangu mimi ukimwona ni huyo mtoto jinsi alivyo.
Hebu tulia, tulia. Malaika anadanganya danganya.
Dokta kasema analea damu.
Inategemea na malaika wa wapi.
Ya isiyo ya Chambuso.
Nyosha maelezo. Dokta kasema analea damu.
Isiyo yako, isiyo yako.
Nyamaza. Dokta kasema analea damu.
Isiyo yako.
Lakini si unajua mtoto alipata kile kifafa cha malaria. Si unajua kuna saa yuko sawa.
Ndio utajua.
Bachambuso.
Lakini
Nisikilize, nisikilize. Rozi.
Sikia nikwambie, huyu mtoto ni kwetu.
Ana miaka mingapi?
Yaani una miaka mingapi sema mwenyewe? Maana babako ananiamini tena.
na miaka 6 baba ila nakupenda. Nani Chambuso Abdalla nakupenda.
Unasikia?
Ana miaka mingapi?
6. Sasa mtoto
Nimesomesha, nimelea.
Afu Mungu kakabariki mtoto ana akili.
Sikia, bahati nzuri nina roho ya kutodai fidia. Nikidai fidia, hamna cha kunilipa nyinyi.
Chambuso, ngoja nikueleweshe kuhusu mtoto.
Cha kufanya mtafutie baba yake.
Huyu mtoto
Amua unaondoka wewe au unaondoka mimi. Dakika 10 nakupa.
mimi
Wewe sikiliza Rozi.
nilikuwa nawaza hivi.
Nitakupiga.
Nataka nikuonyeshe picha ya mjomba wangu kabisa ambaye amefanana na huyu mtoto. Huyu mtoto ni wa yaani amefanana.
Sasa kumbe umezaa na mjomba wako.
Huyu mtoto si unajua upande wa huku kwetu kabisa nusura yake jinsi ilivyo na rangi ni yangu. Yaani kitu
Wewe. Wewe si umeambiwa sio damu yangu.
Nimeambiwa ni damu ya mama.
Sasa tena sio mama, atakuwa hata damu ya ngamia.
sasa si umesikia, lakini watoto wa kiume wanafanana na mama zao. Huyu subiri wa kike uone.
Sawa. Kwa mimi nimefanana na mama.
Mfanana na mama yako. Huyu subiri mtoto wa pili wa kike uone atakaofanana na wewe. Tulia huko Kimaro.
Wewe sikiliza, nisikilize wewe. Mimi mapenzi yamekwisha.
Sasa mapenzi yanaishi kwa
Mapenzi yameuliwa na DNA, niache. Kamtafute damu yake.
sana. Wewe ulikuwa unapima DNA ya nini? Mbona kama hujiamini? Huyu mtoto si unaona hata kutembea ni kama wewe.
Hivi ile ajali, hivi ajali inatokeaje kwenye nani? Kwenye mwendo kasi na watu waishaambiwa wasipite.
Yale ni matokeo tu, anasema kwamba kuna mtu alijiamini sana kuvuka akasema liko mbali kidogo. Ndio ikatokea pale.
Sio iko mbali. Yule amepita kwenye mwendo kasi.
Sawa. Sawa.
Katokea posta mpaka faya. Kapita mwendo kasi. Alafu akarudi barabara kawaida.
Kwa maelezo yaliyokuja pale.
Nisikilize. Wewe si ulikuwa shifti?
Ndio.
Mimi nilikuwa na radio call usiku.
Sawa.
Katoka posta mwendo kasi, kafika faya, kapita Jangwani kawaida. Alipofika Magomeni Mwembe Chai kaingia tena mwendo kasi. Ndio maana alipofika pale Urafiki
Jamani, habari za hapa?
mkuu. Tena huyu ndio alikuwepo.
Salama.
Hebu muelezee ile ajali ya mwendo kasi jana pale Urafiki, sheki langu.
Mimi nimesikia tu pale, vipi ilikuwaje?
Kale kajamaa kalikuwa sijui kako kichwa tayari kimekolea.
Au umeme ulikatika kichwani.
Okay.
Itakuwa kulikuwa na giza ndani ya kichwa chake.
Sawa.
Kwa hiyo akapita, kabamizwa.
Si.
Yaani umuangalie mara mbili, nakwambia hivi, ukiangalia ile ajali uli nyama.
Kabamizwa.
Kweli?
Uli nyama labda utumbo, nyama uli.
Mimi nimeisikia tu, niko pale ofisini.
Na kusikia wewe ndio sogea pembeni kidogo hapo uliposimama, sio pazuri.
Mbaya sana ile.
Na nachosema wao wakishafika pale wawaambie kabisa waje getini pale JKT. Nasema mje geti la JKT, ukishafika pale ulizia Wakuvanga na kuelekeza kwa Wakuvanga ni wapi.
Atakuwa poti.
Nimesema njoo pale kwenye geti la JKT niulizie mimi. Waweke pale. Wasipakie kwa sababu kamanda yeye alikuwa hataki hizo zipakiwe, wapakie zile mbao tu. Niko hapa, nimepita hapa kwenye kijio mara moja. Ukishafika pale JKT wewe uliza bwana Mr.
Ngoja kwanza.
Kuvanga.
Samahani, hebu kata simu tujuane.
Dakika moja, dakika moja.
Hapo umekalia kiti cha mkubwa.
Sawa, dakika moja. Ukishafika ulizia Wakuvanga pale JKT, watu wote hata ukimkuta yule kuna askari mmoja mweupe pale, muulizie na muulizia Wakuvanga.
Time time baba time.
Salama jamani.
Salama.
Salama salama.
Ya.
Sauti. Uma nani kweli huyu?
Hebu muulize, tambuane.
Hapa choo, hapa nani mambo ya toilet wapi?
Labda tungetambuana tu.
Kwanza samani tufahamiane. Nilikuwa napita nikasema hapa nipate mariwatoni kidogo.
Ya, muhimu.
Nichimbe dawa. Unajua jana chupa imeamka na chai.
Ya.
Makamanda tunalala chupa ina chai.
Ya, okay.
Labda tufahamiane jamani, nyinyi wenzangu kina nani? Nani ndugu yangu?
Mbona nitandika tena? Wewe ulikuwa na kashida gani?
Na nataka niingie mariwatoni lakini sasa tufahamiane ndugu zanguni.
Mimi naitwa nani Poti Biemerwa. Ya, niko hapa Ya.
Ni askari. Vizuri sana bwana.
Asante sana.
Safi, poti.
Asante sana.
Safi.
Asante.
Ndugu yangu.
Captain Mpoki.
Captain.
Niko twalipo hapo.
Twalipo nafahamiana na Meja Mwansasu.
Yuko juu yangu.
Yuko juu yako. Basi yule ndugu yangu yule. Ndugu yangu.
Hapa mimi naitwa Kopro.
Kopro.
Mtanga Kopro.
Ya.
Mdogo wangu wa aliyezaliwa kwa baba mdogo ni kakopro na kenyewe. Ameingia mwaka jana. Mimi bwana nipo, mimi najishughulisha hapa JKT, kwa pale JKT kwa kule nyuma.
Okay.
Tunatengeneza mafriji ya wateja.
Ha.
Ambao wanakuwa wamenunua friji labda limeishiwa gesi, sisi tunajaza kwenye mitungi gesi. Hiyo ni moja. Nimesomea mambo ya electronics. Nimebobea kidogo na masuala ya tiles. Kwa hiyo watu wengi ofisi yetu ukifika pale JKT kwa nyuma.
Kamanda, mchukue mpeleke selo.
Kamanda, mbebe.
Yaani
Peleka selo.
Wewe
Umepigiwa saluti, unaelezea mambo ya JWTZ, hujui lolote, umepigiwa saluti, unajibu kiuniuni, umekaa kwa mkubwa.
umepokea.
Kapteni hataki kukaa mtu yote zaidi ya meja.
Mimi nilivyosema hivi, mlivyokuwa mnafanya nikadhani tu
Sawa mkuu.
Mpeleke lock up.
mnafanya tu.
Peleka lock up.
Wewe uone kota hizi zimeandikwaje?
Kwa kosa gani?
Peleka lock up.
Sawa mkuu, sawa.
Kosa la kupokea nini?
Si tumetambuana, nyinyi mmesema makamanda, wewe umesema ni nani? Kwa kosa gani afande?
Sawa mkuu.
Kwa kosa gani?
Wewe unataka kujua?
Kwa kosa gani?
Njoo, hebu sogea.
Hebu tulia kwanza, usitatalie.
Kwa kosa gani?
Unajua kosa lako?
Tumefahamiana, umeniambia wewe ni mkuu.
Mkubwa akikufanyia hivyo unajibu nini?
Mimi si ndio nikafanya hivi?
Peleka ndani. Pumbavu, unaidharau kanuni ya 16.
Wewe twende.
Kanuni ya 16 ya
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Nani?
kutojua sheria.
Kamanda, njoo kwanza kwa sababu kwa adhabu zake nazijua.
Mimi kosa langu ni nini?
Mpeni sambusa ya 100 hapa. Weka kitu tumboni unakokwenda na kujua huko.
Tumetambuana.
Mpe sambusa ya 100.
Wewe hebu twende, hebu mpe, chukua moja ule.
Tumetambuana, mimi nimesema ni fundi, nyinyi ni maaskari.
Sawa, chukua moja ule twende.
Kwani kosa ni mimi kuwa fundi, mlitaka na mimi niwe askari?
Twende ukaoge maji, utakate maji kwenye kisoda utatakata.
Kwa sambusa yako beba mkononi.
Kwanza na mimi kosa nini mlitaka na mimi?
Beba mkononi. Kunako kwenda mimi napajua huko.
Twende ukaoge maji kwenye kisoda na utakate.
Halo.
Sani sani.
Halo, chukua na nani? Chukua simu yake, utamvua mkanda na viatu. Leo Juma ngapi?
Kamanda.
Leo Jumatatu mkuu.
Lete simu. Anatoka Jumatatu.
Kamanda.
Sawa.
Na mimi nina mafriji ya OCD pale nayatengeneza mafriji ya OCD.
Wewe. Heshima yote umepewa ya kijeshi.
Mzigo wako huo, zawadi hiyo.
Twende, heshima yote ya kijeshi umepewa.
Kaanze nayo maisha huko.
Si tumetambuana.
Twende huko.